26 billion. Si tunagombania kwenye udhamini. Wenyewe wameitumia kwenda kusajili wachezaji. Wamemchukua bingwa, kocha ambaye ni bingwa wa kombe ya shirikisho msimu uliopita, Florent Ibenge. They mean business. Yaani wao pia kwa ule uwekezaji, kama Ibenge asipofika hatua ya makundi, nafikiri ule mkataba wanaweza wakauchana. Bro, tumewekeza bilioni 26. Yaani kosa kosa, tafuta tafuta, angalau robo finali. Yaani hapo ndo papatu papatu kweli kweli yani. Kwa hela bilioni 26 sio masiara, ni hela nyingi sana. Kwa kama wamewekeza leo na wachezaji waliowasajili, of course mimi kuna baadhi ambao nawafahamu ni wachezaji wazuri, wazuri kweli kweli. Kwa kama yani akishindwa kufika hatua ya makundi kwa mpira wa Afrika mimi ninavyojua na mpira wa duniani sasa hivi ninavyojua, kwa ule uwekezaji waweza kumwinda bro, sikiliza, fidia yako ni hiyo hapo, tunaomba kwanza utupishe kwanza, hatuwezi kuwekeza hela hii afu tusifike hatua ya makundi. Kwa hiyo unaona jinsi gani ilivyo kwamba yani kwenye football huwezi kusema lazima nipate hiki, kwa sababu ni lazima ushindane na wenzako, ila tu kwa malengo ya klabu, ukiwa mshabiki wa Yanga unaona ili msimu huu ni uite angalau ni msimu mzuri, basi ni lazima tufike kwanza hatua ya makundi. Haitofurahisha kwa wanayanga kuona timu yao haijafika hatua ya makundi afu anamuona Simba bado hatua kwa makundi. Maumivu yake yatakuwa makali mno, trust me, kwa sababu hizi timu mbili zinajua sana kutaniana. Yaani hizi timu mbili utani wao jinsi ulivyo, una kidonda hapa kibichi, anachukua chumvi anasiliba pale pale. Yaani jinsi wanavyotaniana inauma, ndio maana watu huwa wanapigana, utani wao unauma kweli kweli. Najua kabisa yani haito kwani maumivu yake Yanga wanaweza kasahau hata ni beaten ya msimu uliopita, kwamba msimu uliopita tulikuwa ni beaten. Mashabiki wataisahau kwa sababu maumivu yake yatakuwa makali. Huu ni msimu ambao Yanga sio tu wanataka kushindana tena kutetea taji, wanataka yani, tukiwa tunazungumza waandishi wa habari mechi za kimataifa, tunazungumza Simba, tunazungumza Yanga. Azam ni kwa sababu ya uwekezaji wao, lakini fan base yao sio kubwa kama ya Simba na Yanga. Yaani Azam kwa mfano anaweza asisonge sana mbele kwenye kombe ya shirikisho. Mimi Mtanzania nitasikitika na wataka waende huko, lakini nani atakayewatania sana waifeel ile pain? Yani hata mashabiki yani kuwatania sana yani, namtania yule wenyewe kwa wenyewe ndo watakuwa na maumivu, kwa sababu usajili waliofanya Azam ni mkubwa sana. Mimi binafsi msimu huu na wadai Azam, na wadai big time, kwa sababu nahitaji wa compete na wale wawili pale juu, wa compete haswa kama walivyofanya msimu wa 2013 14, nafikiri 15 16, licha kwamba hawakuwa mabingwa. Nahitaji pale wa compete kweli kweli, waoneshe pia nao mmoja ya magiant hapa nchini na pia kwenye kombe ya shirikisho. Sio kwamba nawadai ubingwa, lakini go on, hatua ya makundi. Ndio maana nimezitaja hizo tatu, Yanga, Simba, Azam, hatua ya makundi angalau hiyo minimum. Kwa Geita Mtanzania, lakini akili zangu ziko timamu, natamani nione Geita zaidi huko mbele. Maji yao marefu, let's be honest. Yani akipita hapa hatua ya awali anakutana na Pyramids. Mchukue Simba, Yanga, Azam, mchukua combine uwekezaji wao, aufikia hatua ya Pyramids. Kwa lazima tuwe honest. Yani tunasema Pyramid ambaye ni misimu miwili iliyopita sikumbuki walicheza mpaka fainali ya kombe ya shirikisho. Kwa lazima tuwe realistic. Kwangu mimi Geita akimtoa Pyramids ni bonus. Yani bonus kabisa. Mimi kwangu mimi naweza nikasema kwa Geita, nendeni mkaenjoy. Kuenjoy haimaanishi uende tu pigwa nane, a nenda ka compete, nenda kapate ile feel, ile hisia ya kucheza mechi za kimataifa. Wakati unaenda kuenjoy, ndio haya tunaosema ukiwa unatafuta pesa, kumbuka kuishi. Sio tu unatafuta unakuwa na stress, ishi. Jishangaze hata wewe mwenyewe siku moja yani. Yaani hata kuna vitu unaweka tumboni, utumbo unashangaa kitu gani hiki kimeingia. Kwa hata kwa Geita, go nenda enjoy, compete. Yani toa lile jasho lako, toa max, kwa sababu huwezi jua kiwango utachokionyesha. Kuna mtu atakaa jukwani atasema namuhitaji mimi yule mchezaji. Kwa nenda pale kwenye mawazo ya kwanza naisaidia klabu yangu, lakini ya pili napalilia shamba langu. Kuna watu wanaweza wakaona ninachokifanya. Kwa nenda ka compete, Kevin Nashon, nenda kwa Mpole, nenda pata chance, weka mpira wavuni. Profile yako inakuwa nzuri. Sasa hizi watu watakuwa na profile, mfungaji bora wa ligi, debut yake ya kucheza timu ya taifa amechangia si chini ya magoli 4, nafikiri ni kama 4 magoli pamoja na assist. Kwa watu wanatake notes, ujue wanaandika. Uende kombe ya shirikisho ufunge notes, CV inazidi kujaa. Itafika mara, kwa sababu mchezaji wa mpira wa miguu hautaki kuapia. Yaani haki ya Mungu mimi ninaujua. Tunakuona bro, usiapie, si tunakuona. Hautaki kusema Mimi ujue ninafunga sana magoli, uwezo wangu. We see, sisi tunaona mchezaji wa mpira wa miguu tunasema hutakiwi kuongea kwa mdomo, ongea kwa miguu. Kwa George Mpole, hii chance nyingine, nenda kaongee na miguu yako. Wachezaji wote wale ambao wako Geita, kaa pale sema okay. Usipopata uhamisho wa kwenda sehemu nyingine kama Abubakar Kome anavyohama, it's okay. Ukibaki nenda enjoy. Hata Fred Felix Minziro, si unataka CV, tengeneza, nilienda kucompete pale kwa sababu Biashara United kama isingekuwa ukata, nafikiri walikuwa almamnusura watoe wale watu wa Libya. Yaani walikuwa nao wanachanja mbuga. Kwa wangezidi kusonga mbele, huwezi jua wachezaji wao ingekuwa watu wameamulika kiasi gani. Kwamba okay, Judy Kamafia ambaye mimi nina hakika bwana mdogo mwenye kipaji kizuri, what if angekuwa azidi kuwa afanya vile. Chombo Lidondo licha umri umeenda, umri ni namba tu. Kama angeendelea kuperform vizuri Dennis Nkane ambaye amehamia Yanga, si ajabu performance labda ingempeleka sehemu nyingine. I don't know, mimi sijui. Kwa hiyo kwa Geita mimi binafsi siwadai. Yaani sipendi, haipendezi nione wametolewa raundi ya awali, lakini lazima niwe realistic. Yaani budget yao, aina ya wachezaji. Ukiona timu inaenda kushindana mashindano ya kimataifa, golikipa wao namba 1 anaamua kuondoka kubaki katika timu ambayo haichezi mashindano ya kimataifa msimu ujao, lazima kengele igonge. Ya lazima, yani mchezaji kawai maslahi kuliko kwenda kucheza kimataifa, kwa sababu inawezekana anajua kabisa tunaenda pale raundi ya awali hatutoboi, tunarudi hapa hapa. Kwa hiyo mechi ya kimataifa nitakuwa nimecheza mechi mbili tu za home and away, alafu kama nilikuwa nalipwa 100,000, 100,000 hii, alafu huku wao wananiambia kuna milioni, kuna tofauti wa 900,000. Kwa hiyo nichagulie nikose milioni kwa ajili ya 100,000 ya mechi mbili za kimataifa. Lakini huyo mchezaji kama angekuwa anacheza Simba au Yanga au Azam, asingehama. Anajua hawa tukikaza kaza hapa sasa tukafika tatu ya makundi. Kwa fresh tu hiyo hela acha niache kwanza nitaipata tu. Lakini kwa mchezaji kama wa Geita anawaza, anafikiria tutafika tatu ya makundi? Hapana. Na Mungu of course wajitahidi. Lakini tutafika? Anaona labda yes, labda yani hakuna ile yes ambayo imekamilika, kuna no no fulani kwa no, okay. Kuna 100,000 huku milioni. Afu huku hatuwezi kwenda, ngoja hii milioni. Nikiperform vizuri huku inawezekana haitokuwa tena hapa, inawezekana nikaenda timu nyingine nzuri. Nikienda timu nyingine nzuri nitayakuta tu yale mashindano ya kimataifa. Kwa wengine wanapiga hesabu hizo. Kwa hiyo unashangaa timu inaenda kucheza mashindano ya kimataifa, kuna wachezaji wanaondoka. Kwa hiyo sasa hivi Geita inabidi kwanza wa replace wale wachezaji kwa wachezaji wazuri ambao watawasaidia kule. Kwa hiyo kuna ugumu, budget yao iko vipi? Inawezekana hawana budget ile kubwa kiasi kile. Kwa hiyo kwangu mimi Geita sitowadai. Yaani mimi nasema tu ukweli. Sitaki yani kutoa matumaini ambayo ni Mtanzania, ukiniambia kiu yangu na watamani pia nao Geita niwaone hatua ya makundi. Lakini hii ni football ambayo kila mtu anaona, sio mchezo ambao unachezwa labda chumbani au wapi, huko hadharani. Yaani mimi siwezi nikakaa nikasema unajua Geita anamfunga vizuri sana Pyramids. Football, yes, it can happen. Inaweza katokea tu goli hata la kujifunga tu ndio hilo hilo likadumu mechi zote mbili. Inawezekana. Lakini kiuhalisia, yani hata kama kungekuwa kampuni ya beti, kweli Watanzania wataweka odds saa Geita na Pyramids? Haiwezekani, yani haiwezekani. On paper Pyramids wako stronger kuliko Geita, lakini kwa sababu tunaongea football inaweza ikatokea kama kunguru kujisaidia kwenye bega la binadamu, it happens. Lakini kwangu mimi Geita chochote watachokifanya cha juu ni bonus, ila Simba, Yanga, Azam, please please please, minimum requirement hatua ya makundi. Sawa, mwamba kila akienda anafika. Tumefungwa. Sawa, tumefungwa 5, ila wachezaji wetu wamejitahidi kwa uwezo wote, na hiki ndo ambacho wachezaji wajue. Mashabiki wote wa Simba, Yanga, Azam wanacho demand, jali ile nembo. Kocha akikupa jezi, ukishavuka ule mstari mweupe kwenda uwanjani, jua kwamba una wajibu wa kutekeleza uwanjani. Toa 100%. Kitachotokea baada ya kutoa 100%, sisi tunaelewa ni binadamu. Inawezekana umepigwa chenga. Nashangaa mimi goli likifungwa, eti beki kapigwa chenga, goli likafungwa, mtu analalamika. Beki vyovyote ni utapigwa tu, utatandikwa chenga hata ufanyaje. Kwa sababu beki wewe kazi yako muda wote kuzuia. Na shangaa watu walikuwa wanalaumu, Inonga bwana, ile mechi na ASEC kapigwa chenga, ulitaka afanyaje sasa? Yaani ndo kapigwa chenga, na sasa unataka afanyaje? Mtu kadeshi huko kapita huko kapiga, ndo kapigwa chenga, hakuna cha kusema, yani it's okay, yani sio kwamba bora tungesema Aziz Ki anakuja afu Inonga angekuwa kumbe huna mpango wa kuzuia, lakini unamuona kabisa anataka kuzuia, kazidiwa maarifa goli.
Na hamna hata mtu ambaye labda waliolalamika ni wale tu ambao unajua, lakini mtu unaelewa. Kwa mimi rai yangu kwa wachezaji, chonde chonde, sio kwamba nawadai hapa ubingwa. Mimi sio mjinga bwana, najua levels zilivyo. Ni sawa sawa leo hapa ni wadai Burnley ubingwa wa Premier League, yani upuuzi huo. Perform uwanjani, jali ile jezi, jali brandi, jali wachezaji wenzako, kwa sababu wewe ukiperform maanake unajali kwangu mimi. Na mimi nikiona wewe una perform na mimi nitataka kuperform na huyu ataperform. Kwa collective tu timu ambayo ina perform. Kwa mheshimu mwenzako, mchezaji mwenzako, waheshimu wachezaji, waheshimu makocha, waheshimu viongozi. Hii heshima naongea hapa ni wewe kuwa professional, kwa sababu mwisho wa mwezi tunakulipa mshahara na hiyo ndo kazi yako. Kwa hiyo ukiperform vizuri maana yake umeheshimu mshahara wako, umeheshimu kazi yako. Ukiheshimu mshahara na kazi yako maana yake umemheshimu mchezaji mwenzako, mashabiki, viongozi na unaiheshimu timu. Perform pale uwanjani. Sisi huku tunaelewa tukifungwa kwa kuzidiwa uwezo na mbinu, lakini hakuna mtu atakayekubali tufungwe ni kwa sababu ulikuwa mvivu uwanjani. Hapana, hiyo haikubaliki. Yaani kuwa mvivu sio tu uwanjani, katika kazi yoyote ile. Yaani mimi haiwezekani leo niingie pale Wasafi kwenye mic. La, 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 la. Sasa umekuja kufanya nini kazini? Si ungebaki tu nyumbani. Kwa toa your best, hata kama umetoa uchambuzi wa kiwango cha chini, lakini watu wanajua ulikuwa unajitahidi kuelezea kitu fulani. Sema tu labda umekosa maarifa sehemu. Inaeleweka, I'm human, mimi binadamu. Kwa hata kwa wachezaji wote wa Simba, Yanga, Azam, sahau kwanza kuhusu ubingwa. Nyie akili yenu wekeni kwenye performance, kwa sababu performance ndio itakupeleka mechi inayofuata, mechi inayofuata, mechi inayofuata. Kuna siku unaamka hivi, anakuja manager wa timu, jamani tunajiandaa na mechi ya finali. Kumbe tuko finali. Kwa hiyo sahau kuhusu kwamba tunataka pale, no. Mechi, yani mechi muhimu kupita zote kwa Simba na Yanga, hatua ya awali. Sahau kwanza kuhusu robo finali, nusu finali, finali. Hii kwanza. Perform hii, ukiperform mechi ya marudiano ambayo zitakuwa nyumbani pamoja na Azam, of course yaanzi kwenye hatua ya awali. Perform tena hiyo. Baada ya hapo hatua ya makundi. Perform tena mechi baada ya mechi, mechi baada ya mechi. Huwezi kujua utajikuta wapi, lakini tukishaanza hapa kupeana pressure, nyie tunataka ubingwa, tunataka ubingwa. Mi kwa kweli hiyo dhambi sitaki kushiriki ya kuwadai Azam, Yanga, Simba ubingwa wa Afrika. Hiyo dhambi mimi sishiriki kabisa kabisa kabisa. Watanzania tu wanisamehe, napenda tu kuongea ukweli. Kwa hiyo kama yani mtanichukia sawa tu, hiyo ya dhambi mimi sishiriki kuwadai Simba, Yanga, Azam ubingwa wa Afrika, kwa sababu levels nazijua. Mpira tunaangalia, Watanzania tuliangalia mechi ya Al Ahly na Wydad finali. Tuliona Al Ahly na Wydad walivyocheza ile football. Kwa hali ya kawaida mchomoe pale mmoja, basi wewe ambaye unajijua ile mechi ambayo uliangalia vizuri kabisa bila makando kando, mchomoe mmoja wapo afu iweke timu yako afu itengeneze picha unaiona iko wapi. Hiyo ndio ujue levels zilipo. Kwa hiyo ikitokea bonus, isipotokea mimi nimesema minimum angalau hatua ya makundi. Yaani hatua ya makundi kidogo ya mimi tutambe tambe Tanzania sehemu fulani tumefika. Yaani karamani chetu kaendelee kucholeka choleka. Yaani unaichora ramani ujue ya Tanzania katika soka barani Afrika. Ili wakianza kutaja vile vilabu inakela, lakini ndio uhalisia. Unaona Misri klabu takriban 3, Tunisia klabu hizo, sijui wapi unaziona. Kuna muda unaiona klabu mpaka kutoka Guinea. Yaani kwa kipindi ilikuwa gena ka Oroya pale. Ah bana yeye. Umeona sasa mambo gani haya? Na sisi tunataka tuwepo pale. Senegal hajawahi kuwa wanafanya vizuri Afrika. Masiala masiala atakuja kutoa timu pale. Itakaa pale pa. Sisi tunazubaa tu, tupo tu. Kwa sasa hivi pale tunaiona timu moja Simba na uwekezaji wake Simba na Azam hauko mbali. Uwekezaji wanaotoa huko, hela wanatoa huko. Si ajabu kuna wachezaji wanalipwa hela nyingi sana Azam kuliko Simba. Kuna wachezaji pia wanalipwa hela nzuri Yanga pia. Basi tunataka kuona yani pale zikitajwa zile klabu zile tuone wako ni Simba, Yanga, Azam. Wakishaka pale hata Afrika nzima watakuwa wanasema kwani Tanzania kuna nini? And then tunazidi kuvutia. Sasa hivi mashallah tunavutia wachezaji wazuri ambao miaka 5 iliyopita tusingefikiria. Lakini sasa hivi wanazidi kuja, wanazidi kuja. Kwa hiyo tunapofanya hivi pia tunaliheshimisha soka letu. Kwa hicho mimi ndo nachokihitaji, angalau watu wa makundi.
Kocha, tuseme asante kwa timu yako na tukutakie mchana mwema.
Asante sana. Asante sana. Mchezaji mmoja mmoja, kitu ambacho kwenye football inaruhusiwa. Kwa hata mashabiki wa Simba na Yanga mara nyingi watu tusiwaite wajinga, wanajua. Yaani wanalalamika, wanaona timu, wanaona hapana, hawajitumi. Ile mtu hata ufungue moja bila, hata moja tu. Lakini watu wakiwa wewe.